Njema.
Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mwokozi wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni mfalme wa wafalme katika maisha yetu. Hakuna mwingine zaidi yako wewe mbinguni wala duniani chini. Wewe umeketi mahali pa juu sana palipoinuka katika kiti chako cha enzi. Tunakurudishia sifa na utukufu na heshima na adhama. Wewe ni wa kuabudiwa, wewe ni wa kutukuzwa, wewe ni wa kusujudiwa peke yako. Hakuna aliye kama wewe, hakuna wa mfano wako, e Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana, nasi tunatamka na kukiri ya kwamba wewe ni Mwokozi wetu katika maisha yetu. Asante kwa wema wako na fadhili zako juu ya maisha yetu, e Bwana. Asante kwa kutupa kibali cha kuwepo tena katika hema lako mchana huu wa leo. Ninakushukuru Mungu. Asante kwa ajili ya kila mmoja umemjalia neema na rehema na fadhili zako akawepo katika hema hili, na wale wote ambao wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro au Mlima Moria mchana huu, ninawaombea na wao Mungu, ninaomba usiwapite mchana wa leo. Wako mikoa aina mbalimbali katika taifa la Tanzania, mahali na mahali hata nje ya Tanzania. Mungu kaseme nao katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa, onekana ukitufundisha, ukituongoza na kutusaidia. Tuko chini ya miguu yako Mungu, tunajinyenyekesha kwako. Naomba fungua fahamu zetu zikapate kuelewa maandiko yako matakatifu Bwana. Ufungue masikio yetu ya ndani akasikie sauti yako ukisema na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila falme na mamlaka na kazi zote za adui mahali hapa. Ninazitiisha kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila roho ya mpinga Kristo, roho za kichawi na kiganga tunaziharibu kwa moto na kwa jina la Yesu. Hawatafunga fahamu za watu wasisikie sauti ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako Yesu, achilie damu yako ikamfunike kila mmoja, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako najidhili kwako, naomba Baba ukanitumie kama upendavyo mwenyewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mwenye pumzi ampigie Bwana makofi na vigelegele na shangwe. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Yesu ndiye mwokozi wetu. Yeye ni kimbilio letu. Yeye ni msaada wetu. Hatuna mwingine awaye yote chini ya mbingu ila ni yeye peke yake aliyeutoa uhai wake akatufia msalabani akatukomboa. Haleluya. Basi nami nawasalimu katika jina la Yesu Kristo, nikisema tu ya kwamba Yesu anatupenda. Yesu anatupenda, watu wa Mungu. Yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa akitungojea tumweleze haja za mioyo yetu. Yuko tayari kusamehe dhambi. Yeye ni mwenye huruma na rehema. Yuko kutaka kukuponya na kukusaidia unayetaka, uliyekuwa tayari. Haleluya. Anawaponya wale wako tayari kuponywa. Amina. Basi mchana wa leo tunaenda kuangalia neno la Mungu kwa kifupi. Kichwa cha habari kinasema, mwite Mungu katika shida yako naye atakusaidia. Mwite Mungu katika shida yako naye anaenda kukusaidia. Haleluya. Naomba tufungue katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33 mstari ni ule wa 3. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Haya ni mapito au mambo magumu ambayo Yeremia aliyapitia. Yeremia alipita mahali pagumu, lakini Mungu alimvusha katika mengi. Haleluya. Mungu ameshakuvusha katika mengi na hata sasa atakwenda kukuvusha. Lakini Yeremia alikuwa, ukiangalia kwenye 32 anisema kwamba alikuwa katika uwanda na walinzi wakimlinda. Uwanda na walinzi walikuwa wanamlinda. Na zaidi ya yote, katika ule uwanda ulikuwa katikati ya jumba la mfalme. Yeremia alipofikishwa pale, amefungwa, walinzi wamemzingira, alafu ni ndani ya jumba ya mfalme. Akafika mahali akawa anawaza Yeremia, akasema, ndio Bwana, ni sehemu nyingi, vita vingi umenipigania na kunitetea, lakini hapa anawaza, anasema hapa sintatoka tena. Anaanza kumlilia Bwana, anaanza kumuita Bwana, hapa hakuna jinsi ya kutoka, maana niko ndani ya nyumba la mfalme, alafu walinzi wamenizingira kwenye uwanda, natokaje hapa? Yeremia akawa anawaza, anasema Mungu, anamuita Mungu, ndio umenivusha mpaka imani ilishuka kiwango, lakini Mungu wa mbingu na nchi anamwambia bado Yeremia hujaniita, niite tena. Haleluya, haleluya, niite tena, nipo, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Wewe ni mambo mangapi unayapitia magumu kama Yeremia? Unapita mahali gani ambapo umefika ukasema kwamba hapa yatosha? Unakata tamaa, unachoka, lakini Mungu bado yupo, anakwambia bado hujaniita, niite Yeremia wa mlima Moria, nipo mahali hapa. Anasema niite. 32:27 anasema ni jambo gani lililo gumu nisiloliweza? Ni jambo gani Mungu asiloliweza katika maisha yako? Umepita mahali pagumu kama Yeremia. Kuna sehemu nyingine mpaka akashusha kwenye shimo lenye matope, ameshushwa mwili wote, amebakia hapa shingoni na kichwa tu. Lakini bado Mungu anamwambia Yeremia, niko pamoja na wewe. Jambo gani lililo katika maisha yako mchana wa leo ambalo limekushinda mpaka unasema namwacha Mungu, unakata tamaa? Pale unapofika mwisho, Bwana ndipo anapoanzia. Haleluya! Ni usingizi unakukosesha? Ni ugonjwa wa namna gani ambao umekushinda anaposema kwamba Bwana naye ameshindwa? Ni masumbufu ya namna gani? Ni ndoa? Ni biashara yako? Ni kazi yako haiendi? Bwana anasema kwamba bado hujaomba, muite Bwana naye ataenda kuitika, atakuonyesha njia, atakuonyesha ya kwamba yeye yupo. Haleluya! Bwana anataka tumuite mchana wa leo. Bwana anataka umuite, umwambie Bwana, niko mahali hapa, ninakuita, itika katika maisha yangu. Anasema atakuonyesha mambo makubwa, atakutoa kwenye huo uwanda, walinzi waliokuzingira, mageti yamefungwa, hauna namna. Bwana anatuma malaika akunyakue hapo kama moyo anavyonyakua kifaranga. Haleluya tu wa Mungu. Mungu wa mbinguni anataka tujue ya kwamba yeye ana nguvu. Wao wanaona watu wengine wana msaada, watashindwa wote, lakini ujue yeye anataka Mungu wa mbinguni ajue kwamba yeye ana nguvu ya kukuchomoa kwenye hilo gereza, ya kukuchomoa kwenye huo ugonjwa, ya kukuchomoa kwenye hilo teso, ya kukupa furaha, ya kukupa usingizi tena. Ataondoa huzuni ulio nayo, ataondoa mateso ulio nayo, atafungua tumbo lililofungwa, atakuonyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu. Haleluya Hakuna kukata tamaa. Kwenye Yeremia hiyo anasema 29:12, niite, nitakwenda kukuokoa na wewe utalitukuza jina langu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana hatatuacha. Yeye tu katika hilo unalolipitia anataka ujue yeye ana nguvu, yeye ana uweza. Yaliyoshindikana kwa wanadamu wote kwake yanawezekana. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu, hata Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Hilo linalokuumiza kwa Bwana linawezekana. Linalokukatisha tamaa ukimwita Bwana, maana amesema niiteni. Hebu kamuite siku ya leo katika lile ambalo liligumu katika maisha yako. Muite. Amesema nitaitika na wewe utakwenda kunitukuza. Haleluya watu wa Mungu. Haijalishi unapita katika pito gumu kiasi gani. Umezaa watoto lakini leo unalia. Hebu muite Bwana. Ni wewe uliyenipa Baba, ninakushukuru. Nakuita leo. Angalia mahali ninapopitia. Ni huduma imekuwa ngumu. Muite Bwana, atakwenda kufanya. Amesema atakuonyesha mambo magumu ambayo wanadamu wanaona kwamba hapa huyu amefeli, hakuna kitu tena. Pale ambapo amesema kwamba huyu chake kimekwisha, Bwana anasema anaenda kukuonyesha jambo, na wote waliokudharau, wote waliokuona haufai, anaenda kuonyesha jambo. Anaenda kuonyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu. Anaenda kujionyesha yeye ni mwenye nguvu. Wote wajua kwamba Mungu ana nguvu. Haleluya watu wa Mungu. Muite Bwana. Mwambie mwenzako muite Bwana sasa. Madamu anapatikana. Amesema nitafuteni, nitafuteni. Tunamtafuta kwa njia gani? Tunamtafuta kwa njia ya maombi. Tunamwita kwa njia ya maombi. Tunamwendea kwa njia ya maombi na kulisoma neno. Amesema ninapatikana, niko mashariki, niko magharibi, niko kaskazini, niko kusini, ninapatikana. Utapiga simu hautakosa mawasiliano. Yeye amesema ninapatikana. Jamani, Mungu wetu anapatikana kila unapomuita. Alafu anasema hana upendeleo. Ukimuita Yesu anasema nipo mwanangu, sema. Amina. Basi naomba tufungue na kitabu cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 18. Nitasoma mstari wa 17, nitaruka nitasoma wa 22. Nasoma kwa msaada wa Bwana kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 17, alafu nitaruka nitaenda wa 22, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Naomba nirudie. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Mstari wa 22. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Tunajua historia ya Ibrahim na mkewe Sara, walikuwa wanaishi pamoja, hawana mtoto. Lakini Ibrahimu hakuacha kumuita Bwana. Hawakuacha kumuita Bwana. Akiwa amekaa kwenye mti wa mwaloni katika hema lake, amekaa anatafakari. Anatafakari ndani ya moyo wake. Unaweza kumuita Bwana kwa kutafakari.
Na kuyashangaa matendo makuu ya Bwana. Anashangaa jinsi Mungu alivyomtoa kule kwao, amemleta mpaka mahali hapo. Anatafakari ukuu wa Bwana. Yuko kwenye hema anatafakari mambo ya Mungu, ya kumuita Mungu. Mungu, naamini hautaniacha, hautanipungukia. Anawaza mambo ya kimungu. Akiwa anamtafakari Mungu, akaona watu watatu wanatokea. Unafikiri angekuwa na chati angewaona? Maana masaa yote sisi ni sisi na simu tu. Hatumemwacha Bwana, tumeacha Biblia. Sasa hivi ni simu zimekuwa miungu. Kuangalia simu tu, mara TikTok, mara Facebook, mara huku. Wewe kazi yako ni kwenye simu tu. Ibrahim alikuwa amekaga simu zake mbali. Yuko mbali na simu. Yuko karibu na huyo aliye juu ambaye ni Mungu. Anamtafakari Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Sio kwamba nasema msitupe simu, hapana. Kuna wakati wa kukaa. Kwa kweli watu wa Mungu tuna muda mrefu wa simu kuliko wa neno. Tuna muda mrefu wa kuchati kwenye simu kuliko Mungu. Hata kama unasema nimeweka Biblia, hauwezi kukaa dakika mbili unasoma Biblia. Umeshaingia kwenye TikTok, Instagram, hili na hili, unakuta tunaposti vitu vya ajabu. Hatutafakari lile teso lilonalo kumwambia Mungu, kukaa kusema hivi, Mungu na mimi utanibariki mtoto, na mimi Mungu utanibariki yule na biashara, na mimi Mungu ulimbariki Michael, na mimi Yesu. Ukawa na tafakari. Ibrahim akawa na tafakari mambo kama hayo. Wakatokea malaika wakaja kwa Ibrahimu, wanakwenda Sodoma na Gomora kuangamiza. Ndipo hapa Mungu alivyoona Ibrahimu yuko, moyo wake umeelekea mbinguni, anasema nimfiche Ibrahim mambo haya nayoenda kuyafanya, ni kwa sababu yuko karibu na Mungu. Mungu anasema sitamficha mtu wangu, sitatoa siri nyingine, nitamwambia siri zangu. Bwana atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Endapo umekaa unatafakari ukuu na uweza wa Bwana, endapo unajua kwamba Mungu hapa ataweza tena, atatenda tena. Ibrahim akiwa anasema kabla hajaambiwa nimfiche, anaambia Ibrahim, umekaa mahali hapa unatafakari ukuu na uweza wangu. Je, mke wako Sara yuko wapi? Anamwambia yuko ndani. Mwakani wakati kama huu utapakata mtoto. Ndipo Sara akiwa anaosha sufuria zake ndani akasikia akacheka. Lakini Mungu aliangalia moyo wa Ibrahimu. Ndipo hapa anasema tena, nimficheje huyu mwanangu ambaye yuko karibu na mimi, ananitafakari mimi? Akasema sitamficha mambo naenda kuyafanya kule. Haleluya. Alipoambiwa Ibrahim ambaye anamtafuta Mungu, anayemuita Mungu, kwenye mstari wa 22, basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahim alikuwa akali akisimama mbele za Bwana, akimuita Bwana, akimnang'ania Bwana. Ameshaambiwa hata ndugu zako wako kule, Lutu yuko kule. Ibrahim anafika anamwambia Bwana, wakiwepo 50 utasamehe. Anajua ndugu yake yuko pale. Akasema 30 mpaka 10 utaangamiza. Akaambiwa hapana. Lakini Ibrahim akaanza kumuita Bwana, akasimama mbele za Bwana. Bwana, utamwokoa ndugu yangu. Bwana, kule kuna ndugu yangu. Bwana akasikia wito wa kumuita, maana anasema Ibrahim akasimama mbele za Mungu, anaita Mungu, kumbuka ndugu yangu, kumbuka uzao wangu kule, wakumbuke. Akaita, akaita, Bwana akapatikana kwa Ibrahimu. Lutu akapona kwa sababu Ibrahimu aliita. Akapona Lutu, hata kama mke wake hakupona, kwa sababu alikaa anageuka nyuma. Nimeacha nini kule? Nimeacha hichi, nimeacha hereni zangu, nimeacha gauni langu, Vitateketeaje kule? Kuku wangu kule, nimefuga mabanda ya kuku, watateketea. Akakaa akaanza kugeuka, akawa jiwe la chumvi. Lakini Ibrahimu anang'ang'ana na Bwana kule, anaomba. Lutu kwa maombi ya Ibrahimu akapona. Haleluya! Tunasimamaje mbele za Mungu? Tunasimamaje mbele za Mungu katika yale magumu tunayasikia yako mbele yetu? Unasimamaje kwa ajili ya ndugu zako? Unasimamaje kwa ajili ya uzao wa tumbo lako? Unasimamaje kwa ajili ya huduma yako mbele za Mungu? Kulia, wako ndugu zetu wanaangamia, wako waliotoka wanaangamia. Bwana, usimame mpaka Bwana akwambie, hakika mwanangu, nimesikia sauti yako, nitakuonyesha mambo makubwa magumu, nitaenda kuwaokoa, nitawaponya, nitawafungua, nitatenda tena. Haleluya tu wa Mungu. Tuende mbele za Bwana tukamwambie Bwana. Akalia Ibrahim kwa ajili ya Sodoma, lakini Mungu akamuonyesha muujiza mkubwa, akamchomoa yule ndugu zake, kwa sababu Ibrahimu hakuacha kusimama mbele za Bwana. Unapoona magumu na mazito, mtu wa Mungu, hebu endelea kusimama mbele za Bwana. Yeye yupo. Ameshasema niite nami nitaitika. Ibrahimu akaita, Bwana akamuitikia. Amina. Hebu piga makofi hata kama umekata tamaa. Naomba tuende tena kwenye Zaburi. Kitabu cha Zaburi mlango ule ni wa 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 mstari wa 15, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ushangili unataka umuite nani? Wakati wa mateso yako unataka umuite nani? Maana hapa Yesu amesema niite wakati wa mateso. Umenyamaza kimya, unashikilia tu, unakumbatia tu. Hapo ulipo kuna wengine wanalia, nikienda nyumbani hata sina kitu cha kula, sina hata sadaka, sina hata nauli ya kurudia, nitarudiaje? Bwana amesema niite wakati wa mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya tu wa Mungu. Muite Bwana wakati wa mateso. Hakuna mwingine wa kumuita. Hata uende pale makaburini ukaite, mama ulivyokuwa unanipenda, baba baba baba, kashakwa mifupa mikavu, hana jibu kwako. Utaenda kwa mafundi wanaopiga ramli, wanajiita mafundi, watapiga ramli, watakuchonganisha na ndugu na jamaa. Kwako hakuna msaada. Ndio anaita lingine linaongezeka kwako, hakuna msaada. Mungu akaangalia duniani akasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Tena anasema sitashindana na wanadamu tena. Kwa huruma na rehema zake anasema wewe unayeteseka, wewe uliye na magonjwa, wewe uliye na mateso ya aina mbalimbali, umedharaulika, unaambiwa haufai, umeona hili ni teso, kama Yeremia alivyokaa katikati ya uwanda na walinzi kwenye jumba la kifalme. Bwana anasema ya kwamba niite mwanangu, mwanamlima Moria, niite. Mwite wakati wa hilo teso, hilo teso ulilo nalo, niite wakati wa mateso. Kila mtu ana mateso mahali hapa. Bwana ametuambia, ametualika kwa upendo. Anasema niiteni na mimi nitawaokoa kwenye hilo teso, nitawatoa kwenye hiyo mitego, nitawatoa kwenye hayo mashimo, nitawatoa. Haijalishi ni kwa njia gani. Anasema yeye Mungu wetu ana mizungu mingi kuokoa watu wake. Atatuma kunguru kwako, atakunyakua kwenye hilo teso.
Kama alituma kunguru akampelekea Eliya chakula, mikate na maji, amekaa amejiachia, anasema kufa na nikafe sasa. Lakini Bwana akamwambia bado safari yako ni iko mbali, bado utakwenda, chukua. Akamtumia kunguru, akapeleka mkate na maji. Je, wewe mwana Mlima Moria wa leo, tumejifunza kwa kina Eliya, Bwana yuko mpaka hata sasa, hajazeeka, hajakonda. Mungu wetu ni mnene, anasema niite. Hakuna kukata tamaa. Yuko Baba amesema niite. Mwanangu, niite kwenye hayo mateso yako, mimi nitakuokoa hapo, nitarudisha biashara yako, nitakupa watoto. Umeitwa mama tasa, baba asiyezaa. Niite. Amesema niite, watoto wamejaa. Wakati Ibrahimu anatafakari pale kwenye hema lake, wao walikuwa wameshajikatia tamaa, Sara ameshakata tamaa, lakini Ibrahimu kwa tafakari ile alikuwa anatafakari, Bwana anasema kwamba niite Ibrahimu, umeniita, nimeitika. Majira na mwakani kama haya utapakata mtoto ambaye ni Isaka, ataendeleza uzao. Ni nini hicho kinachokukosesha usingizi usiku ulali? Hata sasa unasinzia kwa sababu usiku hujalala. Katika kutafakari kwako umemuita Bwana. Hicho kinachokunyima usingizi hujalala kabisa. Embu leo achana na akili za kibinadamu. Pale unapoona kwamba sasa nakosa usingizi, ita Yesu, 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 niko hapa. Anasema ataitika. Anasema ataitika. Kwake yeye Mungu yanawezekana. Mwambie Bwana, mwambie Yesu, yeye atakuokoa na hayo mateso yako ulio nayo. Na wewe utasimama siku moja mahali hapa, utamtukuza mbele za watu, utasema hakika Bwana ameniponya, hakika Bwana amenifungua, hakika Bwana amenipa watoto, hakika Bwana ameninua tena kihuduma. Utamtukuza Bwana mahali hapa, utamtukuza Bwana. Haleluya! Yeye ni Mungu mwenye nguvu, anataka akuokoe kwenye hilo teso ulilo nalo. Haleluya tu wa Mungu. Jitie moyo katika Bwana, yeye anaweza. Omba kama hujawahi kuomba tena, na katika kuomba ndio kumuita Bwana. Yeye atakusaidia, yeye atakupigania, yeye ataenda kukuinua kwenye hilo shimo ulilowekwa, atakutoa tena, atakupa neema ya kushinda tena, ili jina lake litukuzwe. Atafanya ili jina lake litukuzwe. Haijalishi una umri wa miaka mingapi, hakuna kukata tamaa. Yuko saa Bwana anakuja kwako, iko saa anakuja kwako. Ndio maana kwamba shika sana ulicho nacho kwenye ufunuo. Shika sana ulicho nacho. Unaye Roho Mtakatifu anayekutia nguvu, anayekuwezesha, anayekusaidia. Mshike huyo aendelee kukutia nguvu, usonge mbele. Haleluya. Yeye hatakuacha. Haleluya tu wa Mungu. Amesema mtaniita nami nitakwenda kusikia, nitawasikiliza. Nenda kwa Bwana, mwambie Bwana Yesu yupo, ni mwenye huruma na rehema. Umekosa, umekata tamaa, mwambie Yesu, ninaomba unisamehe, nisamehe, unihurumie tena. Yeye ni mwingi wa rehema, atakuhurumia na utaenda kumuita Baba, utapata kibali cha yeye kuitika, ndio mwanangu, niko mahali hapa. Eleza shida zako, utaeleza shida, naye atakusikiliza, atakuokoa na wewe utaenda kumtukuza. Haleluya. Naomba basi tumalizie na kitabu cha Matendo ya Mitume Tumalizie na Matendo ya Mitume, mlango ni ule wa 2 mstari wa 21. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 21, nasoma kwa msaada wa Bwana. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Hajasema familia gani, hajasema ukoo gani wa kitajiri au wa kimaskini, hajasema kabila gani, hajasema taifa gani, anasema, hajasema mnene au mwembamba, mfupi au mrefu, mweupe au mweusi. Amesema kila mtu atakayeniita mimi Yesu, akalitaja jina langu katika mateso aliyo nayo, anasema nitamuokoa. Huwezi kumwacha Yesu akakuacha. Huwezi kumuita akakuacha. Amesema kila atakayeliitia jina langu, kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa. Atakuokoa kwenye huo moto, atakuokoa kwenye hilo teso, atakuokoa kwenye maji mengi. Amesema atakuokoa. Hata sasa hujamuita Bwana, hata sasa haujaomba. Ni wakati wetu sasa kuomba. Ni wakati wetu sasa kumuita Bwana. Ni wakati wa kulitaja jina la Yesu wakati huu. Kumekuwa na machafuko, kumekuwa na dhiki mataifa mbalimbali. Je, vita inakuja kwako, unakumbuka kumuita Yesu? Vita viko makazini, viko kwenye biashara, viko kwenye huduma, viko kila mahali, kwenye familia. Lakini akatokea mmoja kama Ibrahim, akasema, Bwana uko wapi? Tunaangamia Bwana. Ukalitaja jina la Yesu, ukasema Bwana, watoto wangu wanaangamia, huduma yangu inaangamia, karama yangu ni kwisha. Ukasema Bwana anasema atakuokoa, anasema wote wanaomuita atakwenda kuwapigania, atawatetea, atawaokoa. Akasema niite, kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Atakuokoa kwenye huo ugonjwa ukimuita Yesu, ukinia moja kwa moja ukasema ni mimi na Yesu tu, ninaamini ugonjwa umeshindikana, wamesema hauponi, nimeenda mahospitalini, nimehangaika kila mahali, nimeambiwa hakuna kupona. Anasema kila mwanamke, kila mwanaume, jinsia zote mbili, mkiniita nitakwenda kuwaokoa mimi, nitakwenda kuponya mimi, nitakwenda kufungua mimi. Kubali ukatae, neno la Bwana linasimama pale pale. Hakuna Mungu mwingine, hakuna jina jingine chini ya jua hili. Liko jina moja tu la wanaume wa wanaume, linatajwa Yesu Kristo. Hilo jina ndio utaliita litaponya ndoa yako, ndio utaliita litaponya kazi yako, ndio utaita litaponya mwili wako, ndio utaita litaponya watoto wako, ndio hilo litaponya hata hiyo biashara. Jina la Yesu. Hakuna chenga, hakuna. Kubali ukatae, hakuna jina lingine. Hata ungeita jina la namna gani, hakuna lingine zaidi ya jina la Yesu Kristo, anayekuambia kila atakayeliita Kila atakayeliita hili jina atakwenda kukuokoa. Haleluya, haleluya. Yeremia hakuna mtu angeweza kumtoa mahali alipokuwa amefichwa. Na Yeremia kukamatwa kwake, alikuwa anatoa tu unabii, ametumwa na Bwana, nenda kamwambie Nebukadreza na Sedekia, waambie nitauangamiza mtu. Anaenda kusema, wanamkamata. Amekamatwa, amefungwa na mikono na miguu. Lakini alipoliitia jina la Bwana, Bwana akamuokoa mikononi mwa wale wafalme na walinzi, akaokolewa Yeremia. Alafu akasonga mbele, anaenda tena anapewa unabii, anakamatwa, anawekwa kwenye shimo la matope, lakini Bwana anamuokoa, analitia jina la Bwana. Bwana anakuambia hicho kwangu ni kitu kidogo sana. Huo ugonjwa ulio nao ni kitu kidogo kwa Bwana. Huo umaskini na madeni ni kitu kidogo kwa Bwana. Hicho ulicho nacho ni kitu kidogo kwa Bwana. Bwana anaangalia unamuitaje, anakuangalia unamuitaje. Umefika mahali ukasarenda, ukasema sasa nimesarenda. Hili teso, haya magumu ninayoyapitia, haijalishi ni magumu kiasi gani, mtu wa Mungu, kwa Yesu anangojea umwambie Yesu, nimefika kwenye ukuta, siwezi kupita. Wamenibania hapa, wameniwekea mpaka hapa, siwezi kuvuka. Yesu nivushe. Atanyosha mkono wenye kovu la msumari, atakugusa, atakuvusha. Haleluya. Naona kwenye hizo simu siku hizi wanaweka vitu kama hivi vya Yesu, anawaokoa mtu. Mtu anapigwa shoka anamtoa, mtu anakamatwa anauliwa, Yesu anakuja anaweka mkono anafufuka. Wanaweka sijui mifupa mikavu mikavu, Yesu anafika mahali pale anakuwa salama tena. Haya ndio mambo ya kuangalia, sio mandombolo kwenye simu. Angalia vitu ambavyo vinakujenga imani yako. Mwanamke mjane, mtoto wake amekufa, ninaona amekufa, anabebwa, wanapeleka makaburini. Akasikia sauti ya Yesu, akamwambia Yesu, nimebaki sina mume, sina mtoto. Yesu akamwambia nyamaza, hicho ni kitu kidogo sana. Si umeniita mimi Yesu, umeniita Yesu, njoo. Akamwambia mwekeni hapo. Akamwambia kijana, inuka, nenda na mama yako, ameniita mimi. Hilo jambo limekufa katika maisha yako, mwite Yesu, ataenda kufufua tena. Mwite Yesu, ita jina la Yesu. Umeambiwa kizazi hakifai tena, ita Yesu, anakupa kipya kama cha mtoto ambaye ana ubikira. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Acha kulialia. Tulisema juzi, Roho Mtakatifu alituambia tuache kulia, tusonge mbele. Unalia nini? Hicho ulicho nacho ni kidogo sana mbele za Mungu. Hayo madeni yanayokuumiza mpaka unashinda kuita usiku kucha na hesabu hayo, hiyo miraba ya mabati. Kesho benki itakuja. Kesho ninadaiwa vikundi. Naonaga hata kule mtaani kwetu utasikia wanakimbia kimbia, nauza hichi nauza hichi, ni kikundi. Halali usiku, maana kesho asubuhi ni kikundi. Umemwita Yesu au unawaza niende wapi, nikaombe wapi, nikakope wapi? Huku unadaiwa, huku unawaza nikakope wapi. Yule umekopa hujalipa, nikakope wapi? Muite Yesu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake. Amemwambia Yeremia, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu. Haijalishi ni upande gani unaenda kutokea uweze kulipa hilo deni. Wewe muite tu Yesu mwenyewe. Hata wakati uko na wanafunzi wake wale Wayahudi na Mafarisayo wanasema kwamba mbona hawalipi kodi? Mwanafunzi anaenda anamwambia Yesu, wanasema wewe hutoi kodi na sisi hatutoi, na sisi hatuna chochote hapa Yesu, tunafanyaje? Yesu akawaambia wanafunzi, hilo tu, kimbia kule baharini utakuta samaki azukae, panua mdomo wake, toa shekeli. Hamjawahi kusoma hilo andiko?
Akasema nenda ukute samaki azukae, panua mdomo wake, toa shekeli, lete hapa, lipa ya kwangu, lipeni ya kwenu, ya Kaisari mpeni Kaisari. Hakuna lisilowezekana kwa Yesu. Unaweza kukuta hata kuku ameokota dola akaimeza. Hata kama kamata ile kuku mangowi mchinje, utakuta hela kulipa hilo deni. Ni nani? Umelitia jina la Yesu Kristo. Umelitia jina, atatumia chochote kile, atatumia hata hiyo kunguru atakuletea. Litie jina la Yesu, maana anasema kila alitiaye jina langu ataokolewa. Tuache kutumia ufahamu na akili zetu, tulitie jina la Bwana, atakuokoa tu. Haijalishi una gumu gani unalolipitia, mtu wa Mungu, muite Yesu, muite, atakujibu. Yeye yuko karibu mno na sisi, si ndio tunayemwona yuko mbali, lakini yuko hapa, yuko mahali hapa. Ukipiga goti mahali hapa, ukimuita Yesu, anasema nitakuokoa na hilo teso mwanangu, hautalia tena, hautahuzunika tena, nitakuokoa na utanitukuza mbele za watu, na ijulikane mimi nina nguvu. Cha msingi, Yesu akikuokoa kwenye hilo teso, njoo madhabahuni, mtukuze Bwana, na ijulikane dunia nzima kwamba Bwana anayo nguvu ya kuniokoa. Ameniokoa tena, amenipa mtoto tena, amenipa gari, amenipa nyumba, ameponya ndoa, ameponya watoto. Ahimidiwe Mungu, maana yeye ni wa kutukuzwa siku zote. Tusiache kumtukuza Bwana. Mwite. Hebu simameni. Maneno mawili tu, muda umeenda sana. Simama kwa imani, wenye imani. Wako wapi wa Yeremia wa leo? Ingekuwa ni wewe Yeremia, ungefanyaje? Peke yako, huna ndugu, huna baba, huna mama, umefungwa, hakuna wa kukutetea. Ndio Mungu amemvusha mengi kama alivyodai, lakini pale mazingira yakawa ni magumu. Ninatokea wapi? Ninapita wapi? Inakuwaje hapa? Akiwa na tafakari, Mungu akamwambia niite. Ndivyo tulivyo hapa mchana wa leo. Liko jambo ambalo unaweza kusema hapa nimeamua niachane nalo, liwe liwa, kama ni kufa nife, kama ni kufungwa nifungwe, kama ni kufunga biashara niifunge. Hapana, usifunge biashara. Amesema niite. Yesu amesema niite. Na akasema kila alitaja jina langu nitamuokoa. Hebu muite Yesu kwa maneno mawili tu, kwa lile ulilo nalo kama Yeremia, kwa hili lile umeona kwamba siwezi tena, hawa watoto hawatapona tena, kama ni kuzalia nyumbani azae tu, huyo ataolewa tena. Mwambie Yesu. Kesho hujui unakwenda wapi. Mwambie Yesu, ninakuita Baba, ninakuita. Umesema nikuite, utaniitikia, utanionyesha jambo gumu hili nilo nalo, sioni njia, sioni mwanga, sioni pa kutokea, sioni tena nuru. Yesu, niende wapi? Ninakuita wewe, sawa sana neno la Yeremia. Ninakuita sawa sana neno la Yeremia. Umesema nikuite. Na Yeremia 29 pale ukasema ni 32:29. Kuna neno gani lilo gumu usiloliweza? Unaweza kufungua ili tumbo, unaweza kuponya watoto wangu, unaweza. Sema maneno, muite alafu mwambie unaweza. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, umesema kila alitajaye jina lako utamuokoa. Nami nalitaja jina lako. Nakuita Yesu, nakuita Yesu. Mwambie hicho kitu unachotaka kumuitia. Paza sauti yako, mwambie. Mwambie ulilo nalo, unalomuitia, litamke mbele zake. Maana amesema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, nami nina la kwangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema tukuite nao utaitika. Utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Nami ninakuita mchana wa leo. Naomba Bwana niinue, nipige hatua ya kukutumikia wewe. Kama sijawahi kutumika tena, nahitaji unipe hatua nyingine Bwana. Roho Mtakatifu.
Mtakatifu aongezeke ndani yangu, mimi nipungue, niifanye kazi yako kwa siku zilizobaki, kwa jina la Yesu Kristo. Umesema hakuna neno lolote lililo gumu usiloliweza. Bwana, Bwana, wana Mlima Moria tunakuita Yesu, ukaitike. Wamekuita kwa ajili ya biashara zao, wamekuita kwa madeni walio nayo, wamekuita kwa afya mbaya walizo nazo, magonjwa na mateso, magonjwa ya aina nyingi. Wengine wana madeni, wengine wanadaiwa, hawalali usiku. Wamekuita Yesu, kaitike kutoka madhabahu ya mbinguni. Achilia rehema, achilia msamaha kwa ajili ya kila mmoja ambaye alikata tamaa akaona kufa na afe, lakini kumbe angekuita ungefanya jambo kubwa. Yesu, achilia rehema, achilia msamaha kwa ajili ya kila mmoja ambaye alikuwa amechoka akaona kwako haliwezekani, lakini Bwana uliyeweza kwa wengine na hapa sasa unaweza tena. Mungu wa Yeremia, Mungu wa kina Ibrahimu, Mungu wa kina Eliya, tunakuita, shuka na nguvu zako na uweza wako, ututoe katika mashimo ambayo wametuchimbia, ututoe kwenye magereza ambayo wametufungia. Hata walinzi wanaolinda mateso wakaondolewe sasa, ukatuokoe Bwana, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Mpigie Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Roho Mtakatifu, sifa na utukufu na heshima narudisha kwenye kiti chako cha enzi, maana umetupa kibali cha kukuita kuanzia sasa. Baba, hata wale walikuwa wamekata tamaa umekwenda kuwavusha tena kwa neno hili, ili wakaendelee kukuita Bwana, maana hakuna neno lolote lililogumu usiloliweza. Pokea utukufu na heshima, Roho Mtakatifu, maana umesema na maisha yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Basi tuongeze tena makofi mazuri kabisa na vigelegele. Amina. Amina. Niite nami nitakuitikia. Hilo ndo ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Tunamuita nani? Upitapo katika majaribu, katika shida, unamuita nani? Amina. Basi kila mtu anajibu ndani ya moyo wake anamuita nani? Haleluya. Basi watu wa Mungu, tumwambie mama mtumishi, ubarikiwe sana na Mungu. Amina. Nipende kuwakaribisha kwenye kipindi cha shuhuda. Wapo wengi waliotendewa. Karibuni sana watu wa Mungu. Karibu sana. Hatujatendewa? Amina. Tuongeze makofi mazuri tena. Haleluya. Karibu tena na mwingine, sio kwamba tumemaliza, hapana. Iko nafasi yako kwa ajili ya kushuhudia. Karibu. Karibu dada. Tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Asha Mlage, natokea Soweto. Napenda kumshukuru Mungu kwa maana amenisaidia katika mtihani wangu wa kidato cha sita. Nimeweza kufaulu, nimeshika nafasi ya pili katika shule yetu, ni kupitia maombi ya mahali hapa.
Amina.
Lakini pia wakati nilipokuwa shule sijawahi kuumwa wala kupata tatizo lolote, ni kwa sababu ya maombi ya kanisa hili hapa. Nami napenda kumrudishia Mungu sifa, utukufu, heshima na adhamu.
Amina.
Na sadaka yangu ya shukrani baadaye naomba mnisindikize.
Basi kupitia ujumbe neno la Mungu siku ya leo unasema niite nami nitakuitikia. Amina.
Basi na wewe umesema unamshukuru Mungu, umefaulu masomo yako vizuri. Amina. Ukiwa shuleni ulikuwa unamuita Mungu naye alikusikia akakufaulisha. Yupo mwanafunzi mahali hapa anapita kwenye changamoto, anaona kama vile hakuna kufaulu. Unamwambia nini siku ya leo ulivyomuita Mungu akakusikia?
Mwanafunzi ulioko mahali hapa, mwite Mungu atakuitikia, lakini pia juhudi na maombi zitakufikisha katika hatima yako.
Amina. Asante sana dada. Tumuite Mungu naye atafanya nini? Basi akatuongezea akatukwambia kwamba juhudi na maombi zitahitimisha hatima yako. Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwanza kunifikisha mahali hapa, nashukuru Mungu sana.
Amina. Kuna watu wa kufahamu umetokea wapi?
Mimi naitwa Simon Steven Mrema.
Amina.
Natokea Msaranga.
Amen.
Mimi katika ulimwengu wa roho namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtoto wangu amemaliza shule.
Amen.
Na amefaulu vizuri kwa kupitia
Amina.
Kwa kupitia maombi ya baba mtumishi.
Amina.
Kwa hiyo mnamrudishia sifa na utukufu mbele ya madhabahu ya baba mtumishi.
Amina.
Lingine, siku ya leo nilipata moto barabarani, lakini nikamwomba Mungu unifikishe salama, naona amenifikisha salama. Pia namrudishia Mungu sifa na utukufu. Na changamoto nyingine hapo, muomba Mungu siku ya leo, hitaji langu ni kwamba kila ninapopata mfanyakazi nikaa naye siku tatu nne, anakimbia mwenyewe. Yaani sijui hiyo roho ina namna gani. Naomba tu Mungu wa siku ya leo na mwenyewe mniombee kuhusu mfanyakazi.
Amina.
Lingine na sadaka yangu ya shukrani, naomba baadaye msindikize.
Amina.
Amen.
Basi kabla hujaombewa, umesikiliza ujumbe neno la Mungu siku ya leo?
Yes,
Umeusikiliza ujumbe neno la Mungu unasema niite nami nitakuitikia. Haleluya.
Amen.
Basi kupitia hiyo changamoto unayopitia, ukiingia kwenye maombi siku ya leo ukamuita Mungu kwa kina, atatatua changamoto yako, atakuwezesha. Amina. Amina. Basi karibu sana.
Asante.
Karibu sana, tutashirikiana kwenye maombi na Mungu atakusikia. Amina.
Asante sana.
Karibu sana. Karibu mama, tuambie majina yako, Mungu amekutendea nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi napenda kuishukuru hii madhabahu kwa jinsi inavyoendelea kunilinda pamoja na familia yangu.
Amina.
Kwanza na mtoto wangu huyu mdogo naye kujaga naye hapa, alikuja akaungua kidogo tu. Yaani kidogo tu, mimi mwenyewe nikadharau. Lakini baadaye nikamnunulia dawa za kukausha. Yaani alijigusa tu hivi kwenye pikipiki akawa ameungua kidogo.
Amina. Umekuja naye hapa?
Lakini kile kidonda sasa hiki kilichoungua kilivyopona kikawa kama kinatoa maji, sasa kikawa kinasambaa mguu mzima. Sasa nikawa nasema hichi ni kidonda gani cha kuungua afu kinasambaa mguu mzima? Nikanunua dawa wapi? Nikaja hapa nilikuwa sina mafuta wala chumvi, nikachukua tu fruto. Kumbuka fruto ni ya kunywa, lakini mimi nikachukua ile fruto ikawa ni dawa. Nikawa naweka kwenye kitambaa na mbandika kwenye kidonda. Kama siku tatu hivi kidonda kikawa kimekauka kabisa.
Amina.
Nikamshukuru Mungu.
Haleluya. Amina, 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 amina.
Lakini ushuhuda mwingine, na rafiki yangu ana kanisa lake huko naye la lokole anasaligi huko. Akawa ananikaribisha ananiambia karibu basi kwenye kanisa letu.
Amina.
Nikaa namwambia nitakuja, nitakuja, nitakuja. Baadaye nikasema ngoja tu niende nifanyeje, nimsupport.
Amina.
Nikawa nimeenda, ni kama miezi miwili mitatu imepita. Nikawa nimeenda na huyu mtoto wangu mdogo, mimi simwachagi.
Amina.
Basi tukaenda pale, ibada ikaanza vizuri. Ile mwishoni tunatoa sadaka, mtumishi wao akaja, sijui ndo mchungaji wao.
Amina.
Tulivyofika pale kwenye ile sadaka na mtoto wangu akaniambia, mbona huyu mtoto ni wa madhabahu? Nikamshukuru Mungu, kasema Mungu asante kwa sababu hii madhabahu inalinda watoto wetu.
Amina, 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 amina.
Kwa Kwa hiyo na sadaka yangu ya shukurani, naomba mnisindikize.
Amina. Hebu tuambie ulijisikiaje ulivyoambiwa ni mtoto wa madhabahu? Na pili, kwa sababu ni mtoto wa madhabahu, usisubutu kumpeleka sehemu yoyote, aidha kwa waganga, kwa wachawi, kwa mizimu. Amina. Kwa sababu umeshatamkiwa ni mtoto wa madhabahu. Basi unatuambia nini siku ya leo ulivyopata hiyo furaha?
Yaani mimi namshukuru Mungu kama yule mtumishi aliweza kumtambua mtoto huyu ni mtoto wa madhabahu. Je, wachawi na waganga wakimwona anampigia saruti, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo kama una mtoto wako anakuja hapa, mtumishi anamgusa, jua ana ulinzi mkubwa sana.
Amina.
Naomba mnisindikize baadaye.
Amina. Ongeza tena makofi mazuri sana. Haleluya. Watoto wa madhabahu ya Mlima Moria wanatambulika kila wakienda. Amina. Tusisubutu kuwapeleka sehemu yoyote, tuwapeleke kwa Yesu tu, ndiye muweza wa yote. Dada anasema alitumia fruto. Haleluya. Lakini fruto ilimponya mtoto wake. Ni imani yake aliyoitumia kupitia maombi, Mungu alimponya mtoto wake. Mwingine alifaulu. Hizo ndo shuhuda ambazo Mungu anatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Basi kwa wewe ambao umekosa nafasi siku ya leo, nipende kukaribisha Jumapili. Tusikiapo kipindi cha shuhuda, embu uwe wa kwanza kusonga mbele, kwa sababu usiwe mchoyo wa shuhuda. Haleluya. Mungu hatakutendea tena. Kama anakutendea leo, kesho, kesho kutwa afu mshuhudii, atakutendea tena. Mimi nipende kukuambia tu uwe wa kwanza usikiapo kipindi cha shuhuda, uwe wa kwanza kusonga mbele. Amina. Basi.